Crazy Rocket now available on PMBet.
Hivi hapa niko na movie. Mzee, mbona unapasha? Inabidi nicheke kwanza.
Si game ya kesho.
Muda unakaribia.
Game ya kesho hiyo tuna uchungu. Simba ameshafunga goli mbili, kwa hiyo sasa hivi tena tunaanza kutukanwa sisi. Sisi huku kimataifa ndo vizuri, tuna timu sio nini.
Hata leo mlikuwa muhusiki.
Kwa hiyo hata hatuhusiki. Kwa hiyo tunapasha ni kesho Medeama yani. Ai, na hapa ipo.
Bwana MOVICH huyo tayari ameanza kupasha ile joto la kuwakaribisha Medeama limeshaanza kupanda, lakini kabla ya kesho.
Yes.
Hii leo umekuja na uso bado unaonekana una nuru, umeenjoy.
Ya sisi wana Yanga tuna yani furaha yetu sisi ni mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Si furaha inaendelea. Lakini wenzetu furaha, yani furaha yao kwenye usajili, utasikia tumemsajili fulani. Yeah! Ligi ikianza furaha inaenda inaisha isha isha isha, anakutana na Yanga goli 5, furaha inapotea. Wanaenda wanatafutana, tunafukuza kocha, furaha, tumemchukua Benchika, wameanza tena vizuri, furaha hivyo. Tutaenda yani tumalize tu katika mechi 5 6 mbeleni, wanarudi tena kule kule. Ah, huyo Benchika sijui ni bongozozo, sijui nini, hatufai, aondoke. Kwa hiyo hivyo sisi mashabiki wa Yanga angalau kupitia hizi media ambazo tunazungumza, tunawapa elimu ya kuwaondoa kuipenda Yanga na kupenda mpira. Kwa maana gani? Wengi walikuwa wanapenda matokeo, yani mtu anakuja na matokeo yake tayari anayo kichwani, yani hapa Yanga atashinda tu. Kwa hiyo akija kukutana na tofauti aidha sare au afungwe, ndo anakuja matusi kwa viongozi, anakuja lawama, anakuja mchezaji fulani hatufai na nini. Yani wewe kwa mechi moja unasemaje mchezaji hakufai? Yani kwa mechi moja kufungwa.
Nani alikuwa analalamika?
Asi kama Simba walikuwa wanalalamika, wachezaji wao wengi hawajitumi, waondoke. Huyo Onana tumemsajili hapo Rwanda. Rwanda ni karibu, anaweza kudandia hata magari ya mafuta ambayo yanaenda hapo. Aondoke tu, ana gharama yoyote. Lakini leo hii tena wale wale ambao wanasema mtu aondoke wanakuambia Onana ni Cristiano Ronaldo wa Bongo.
Sasa yale maneno yamemjenga.
Ah, sio kumjenga, yanambomoa kwanza mchezaji, ile morali anakuwa hawezi kuipata, kwa sababu hata kipindi cha Robertinho ni kama Onana unaona anacheza, lakini akiangalia ule upande anaocheza ndio jukwaa la watu ambao wanatoka Mbagala wanakaa kule. Kwa sababu si nitapigwa mawe na mimi, si kama unanielewa, lakini
kama nani mbona
si kama nani ndugu yao msemaji wao anambia ukija Mbagala tutakupiga mawe, kama kwenda na wazee.
Unaona alikuwa nao.
Akaa na hofu na mwenyewe. Lakini umeona sasa kwa nini? Kwa sababu kwanza mwalimu mpya amekuja. Unajua wachezaji hawa wakishasikia mwalimu amesajiliwa, kila mchezaji anataka kutoa kile kiwango chake ili aende kujipatia nafasi. Na of course mwalimu kaja kaangalia mfumo wangu jinsi ambavyo nataka, wewe utacheza. Achana na maneno, cheza mpira. Kamfuata Ayubu, wewe ni Mwarabu mwenzangu, unajua mpira, umekuja Simba sio kwa bahati mbaya, achana na maneno ya mashabiki, cheza mpira. Kwa hiyo alichokibadilisha Benchika ni morali ya wachezaji, lakini pia na hamasa kwamba jamani kunahitajika 1 2 3. Hakufanya kazi kubwa sana. Yaani mbali tuna mfumo wake kuswitch kutoka katika mpira objective na sasa hivi mpira wake yeye ni jambo ambalo kitaalam tunasema amefanikiwa, lakini hakusajili mchezaji yoyote kwa sababu kaja dirisha dogo halijafunguliwa. Ni maana wachezaji wale waliowakuta ni kama tu, ndio maana nazungumza kuambia tu bwana tunahitaji 1 2 3.
Ulikuwa unaendelea kumzungumzia Benchika namna ambavyo wachezaji wanataka.
Yes, kwa hiyo ndio maana nazungumza transition aliyoifanya yeye kufanya kazi kubwa sana, lakini kabadilisha tu mfumo. Unajua unaweza timu ukaiona mbovu lakini mwalimu akatumia mifumo ambayo ni mibovu. Mimi ni mshabiki wa Chelsea. Graham Potter alikuwa na mfumo ambao unaona kabisa ni kautoa Brighton kaja nao pale Chelsea. Yaani nilikuwa tunakandwa unakandwa lakini msimamo wake uko pale pale, panga panguo, unaona mfumo wa sisi huku hauingii huku, lakini namna ambavyo Benchika amekuja ameona kabisa mwalimu Robertinho alikuwa na mfumo mgumu, mfumo wa mission kazi objective. Lakini sasa ngoja hebu nibadilishe kutokana na falsafa hii, nicheze tu mpira ambao ni smooth wa viwango ambavyo vinaendana na klabu ya Simba, na amefanikiwa.
Mchezaji gani hii leo amekufurahisha zaidi kwa upande wa Simba? Kwenye mchezo kwa ujumla.
Kwenye mchezo ni golikipa Ayubu, kwa sababu kipindi cha kwanza kinaanza dakika ya kwanza mpaka dakika 30, Wydad alikuwa ana uwezo mzuri wa kupata magoli. Yani alifanya, yani Ayubu kuna saves alizifanya unasema bwana leo yuko katika kiwango. Na sio leo, hata mechi ambayo imepita kaonyesha kiwango kizuri sana, kama si ubora wake yeye. Yani Mpaka dakika 20 tayari Wydad alikuwa na goli 3 na kuendelea, lakini unaona kuna save zile ambazo kazifanya, tunasema ni kazi nzuri sana. Kwa hiyo mimi naondoka na Ayub, lakini pia mtu ambaye kafunga magoli mawili, kufunga goli moja unaweza kusema mtu labda akabahatisha, lakini kafunga goli la pili ndani ya muda mfupi. Na mimi katika research yangu nasema timu inafungwa mpira unapoanza, unaweza ukafungwa tena goli baada ya goli kufungwa. Yaani pale goli linapofungwa kuna asilimia kubwa aidha goli lirudi au liongezwe jingine.
Na USM Alger hiyo nakukumbusha.
Eh?
Nakukumbusha mechi na USM Alger.
Yes, na USM Alger umeona ile ya tumeka kamba hajatulia unafungwa.
Kamba watu
Kwa hiyo pale kwanza inakuwa na pressure tension kwa sababu Wydad ilivyofungwa sasa, bana tushafungwa goli moja itakuwaje? Yaani ile wakati bado unajiuliza unapigwa tena goli jipili, goli la pili. Na maana mpaka uje ukae katika akili yako ya kutulia kwamba jamani hii ni mchezo bado hujaisha, tuendelee kupambana. Kwa sababu ukifungwa ile goli sasa bana robo finali tena bye bye. Kwa hiyo mchezaji anajikuta na maswali mengi, anashindwa kukaba mpira, anashindwa kuconcentrate na mpira. Mwisho wa siku unaweza ukafungwa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inavyotokea. Kwa hiyo mimi naondoka na Ayubu, naondoka pia na Onana.
Alama 5 anafikisha Simba. Unaona nafasi ya wao kufuzu?
Bado ni pabich na asilimia kubwa mchezo wao ambao unakuja sasa hivi wa jioni kati ya ASEC na Galaxy ni kama umebeba matumaini, yani uafadhali. Lakini angalau tunasema mgonjwa ametoka ICU, amerudi wodini, angalau anakunywa uji na anatambua watu.
Lakini bado anajisikilizia.
Lakini bado anajisikilizia, yes. Kwa hiyo kama Galaxy atapata ushindi, ina maana ana pointi 7, una pointi 5, yule ASEC ana pointi 7. Umeona sasa ugumu ulivyo? Wewe unaenda kwa ASEC. ASEC atataka kujihakikishia kwamba bwana mimi game yangu hapa nyumbani, ngoja nile kichwa changu hichi cha pointi 3 niwe na pointi 10. Kwa hiyo wewe tena inabidi tena uje uombee mechi ambayo iko hapa ucheze na Galaxy, itakuwa ya kufa na kupona. Kwa hiyo mimi bado nazungumza katika mpira wa miguu lolote linawezekana, lakini angalau Simba amepata matumaini.
Kwa ufupi sana tumalize, kesho namkaribisha Medeama hapa. Mambo yanaweza kuwa vipi?
Mambo yanakuwa ni mazuri bam bam. Yaani Medeama sio level ya kucheza na Yanga. Yani tukizungumza ki football kwa uwekezaji, kwa wachezaji, current performance ya sasa hivi sisi ni wakubwa kuliko Medeama. Yaani Medeama ni kama Azam, lakini kwenye mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa respect. Lazima tuwape heshima kwa sababu wanacheza 11 kwa 11, lote linaweza kutokea. Ila sisi wana Yanga kwa Pacome, kwa Azizi, mzee, kwa Max tunataka jambo letu kesho si chini ya goli 3. Yaani iwe isiwe, yani si chini ya goli 3. Yaani iwe isiwe, utake usitake, kwa sababu sisi tuko vizuri mzee. Tumeangalia mechi ya kwanza tuko away, tumetengeneza nafasi nyingi sana. Yaani Mzize kuna nafasi ambazo angetuliza kichwa vizuri, tayari tunaondoka na goli 3 goli 4 kule nchini Ghana. Lakini sio mbaya, wanakuja hapa nyumbani tutamkandamiza. Yaani wewe kesho tutatafutana baada ya interview. Yaani kashikilia bomba sana goli 2. Yaani hapo tutajilaumu, lakini ule 3 4 kwa sababu ligi inavyozidi, hii ligi ya klabu bingwa inavyozidi kwenda inahitaji yani ukipata kibondeka mpige nyingi kwa sababu hizi pointi inafika muda mna 7-7 au mna 8-8, mnakuja sasa kwenye mabao. Kwa hiyo na sisi tumeshtuka, tunajiandaa vizuri kesho mtu wetu.
Kesho mnajikamatia mtu mnachapa nyingi.
Yes, either ni 4G au 5G.
Okay,
tujikusanyie magoli yetu tuweke pembeni, twende na mechi ambazo zinakuja.
Kila la heri. Tutakutana kesho baada ya mchezo tutapiga.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.